Jambo la kwanza nawatakia wawe na maandalizi mema, nawatakia wawe na maandalizi mema, maandalizi mazuri. Ligi inakwenda kwenye mzunguko wa mwisho, na siku zote ligi katika mzunguko wa mwisho inakuwa iko ngumu, inakuwa ni ligi ngumu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho ningependa kuwaambia vilabu, wawe na maandalizi mema, lakini sio mema tu, maandalizi mazuri, kwa maana kwamba wanakuja kucheza mechi ambazo zitatoa hatima yao. Kwa hiyo bila kuwa na maandalizi mazuri, bila kuwa na maandalizi mema, naamini kabisa kuna baadhi ya timu zitakuja kukwama. Kwa hiyo niseme tu kwamba cha kwanza navitakia vilabu maandalizi mema ili waweze kushiriki, ili waweze kupambana kwa mechi hizi zilizosalia. Na ukiwa na maandalizi mema utapata matokeo mazuri. Ukiwa na maandalizi bora utapata matokeo bora. Timu zitumie nafasi hii ziweze kujiandaa kwa ubora ule ambao unaostahili ili waweze kuja kupata matokeo katika michezo yao. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ningependa pia kuviomba vilabu vione sasa jinsi gani ambavyo vinaweza vikacomply na kanuni tulizojiwekea. Kila shindano lina kanuni zake, ligi kuu ina kanuni zake, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili. Kwa hiyo ningependa kwa nafasi hii, kwa muda huu ambao umebaki, basi vilabu sio vibaya vikapita kwenye zile kanuni za msingi, ili tutakapoanza ligi tuondokane na zile changamoto za adhabu nyingi na maonyo mengi na kukosea kwingi, ili kwa vilabu na wadau wote sasa kwa ujumla. Ni ishu ya viwanja. Sisi kwetu bodi ya ligi tunapozungumzia kiwanja, maanake tunajua kiwanja ni cha klabu fulani, kiwanja ni cha timu fulani. Kwa hiyo pia nipende kuchukua nafasi hii waweze kuona jinsi gani ambavyo viwanja vyao vitakuwa vinakidhi matakwa ya kikanuni na matakwa ya sheria namba 1 katika sheria 17 za mpira wa miguu. Katika mzunguko wa kwanza sisi sote tulikuwa na mashuhuda, tumefungia viwanja vingi, lakini ukitazama msingi wake ni kwa sababu hivyo viwanja vilikuwa vinakosa sifa ya kikanuni, vinakosa sifa ya sheria ile namba 1 katika sheria 17 za mpira wa miguu, na tunaenda kwenye lala salama. Unaweza ukaona ukipoteza advantage ya kucheza mechi zako katika uwanja wako wa nyumbani inaweza ikakuathiri kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kama afisa mtendaji mkuu, timu zote ni za kwangu, timu zote nazisimamia. Kwa hiyo ningependa kuchukua nafasi hii kuviomba vilabu, kuziomba timu wajaribu kuboresha viwanja vyao ili tusije tukavifungia wakakosa ile faida ya kucheza mechi zao katika uwanja wa nyumbani.